Jenga jengo zuri, wakina mama oye! Lakini kilichonifurahisha zaidi, ofisi ile inajengwa kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya Kahama. Lile swala lilinifurahisha, nikaamua kutembea ndani mwa lile jengo, nikakuta jengo lile limejengwa kwa utaalamu wa kisasa na ni jengo kubwa. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kahama pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kupitisha mradi mzuri kama huo. Fedha zote ni mapato ya ndani ya halmashauri hii. Nikajiona, nikawa namwangalia mkurugenzi, alikuwa na katuuma tuuma kidogo ka kujinunulia gari. Nikasema lakini kama fedha na kupitia madiwani wamejenga hili jengo la bilioni 1.8, wanajenga jengo la hospitali kubwa tu kwa bilioni 3 point, ngoja nione mpaka mwisho. Nikapelekwa kwenye mradi wa tatu, nikakuta likiwanda likubwa, ni kama yale yale maviwanda niliyokuwa nayaona Ulaya. Nasema kwa dhati, kwa sababu viwanda vinavyojengwa Ulaya ni mfano huo. Unakuta kuna vitu vingi vinavyofanywa mle, lakini ni kiwanda limoja. Pale nikakuta ni 3 in 1. Jengo ni moja, lakini viwanda vikubwa vikubwa vitatu, vya juisi, vya maji, vya mchele, vya nini. Nilipokuwa nikipewa taarifa pale, nikaambiwa ardhi hii yote ilitolewa na halmashauri na ni heka 90 ilitolewa bure. Nikajiuliza sana. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwamba huyu mkurugenzi na madiwani wana akili sana. Wametoa eneo bure, hawakumuuzia yule mwekezaji. Lengo lao wameangalia mbele zaidi kwamba wakishajenga kiwanda kwanza kitatengeneza ajira za wananchi wa hapa, lakini watakusanya pia kodi. Ukishatengeneza ajira, ukakusanya kodi, ukaonyesha na ukaongeza mzunguko wa fedha katika eneo kubwa, ile ni busara iliyo ya juu sana. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe mkurugenzi huyu, na hili gari ninamrudishia aendelee kuliendesha, lakini asirudie tena kununua magari nje ya utaratibu wa sheria. Nasema kwa dhati, sitaki kuwa mnafiki. Amefanya makubwa mkurugenzi, hongera sana. Ninajua unapigwa vita, wanaokupiga vita sasa wakuogope kwamba unafanya kazi nzuri. Ninahitaji watu wa namna hii. Kakosa kale kadogo kamefuta dhambi zake.